Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna video hapa ambayo Malaika ameweza tena kuiposti. Mimi leo nataka niwasogezee bwana vitu mbalimbali kuhusu huyu Malaika. Kuna video hapa bwana ameweza kuiposti akiwa anatembea, amependeza kwelikweli. Nyuma ndo hivyo kama kawaida kajazia. Nyuma ndo hivyo kama kawaida yake kajazia. Watu wanasema ni mrembo ambaye kiukweli kama ni wowowo lipo. Kama ni wowowo lipo. Naona bwana, japokuwa kuna hivyo ndo hivyo watu wanasema kwamba ni fake na nini, lakini ndo hivyo linampendeza kwelikweli na mwenyewe analipenda. Ndio maana kila sana tupostia video mbalimbali ambazo anatuonesha wowo lake jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu kamjalia. So hapa Malaika ameposti video, tuiangalia hapo. Alafu baada ya kuposti akaja akasema happiness free. Kwamba bwana furaha siku zote waga ni bure. Hakunaga furaha ya kulipia, labda mwenyewe ujibanebane, lakini siku zote furaha kwa mwanadamu ni bure. Unaona bwana. Kwa hiyo kuna watu wanaishi maisha fulani ya shida, kuna watu wanaishi maisha fulani magumu, lakini wanajipa furaha wenyewe kwa sababu furaha ni bure, happiness free. Baada ya kuandika hivyo, yakaja akasema kwamba I'm tired from watching this. Yakaja akasema kwamba I'm tired of this dress, she is so beautiful. Huyu mwingine akaja akasema kwamba turn off your data kama umechoka. Yakaja akasema me too honey. Yakaja mwingine akaja akasema kwamba heavy duty. Malaika akaja akamjibu huyu kwa kusema kwamba dad, akaweka emoji ya kucheka na love. Yakaja mwingine akasema kwamba du mama Mtume Muhammad amesema amewaona wanawake wengi motoni, Mungu atupe mwisho mwema. Huyu akaja akasema kwamba na ukaamua kumforo kabisa, alafu unaomba dua Mungu akupe mwisho mwema kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba unafiki tu, ukitaka kufika huko unakokusema utoke Insta, sio kuja kwenye Instagram za watu na kuanza kuwasomea dua. Huyu mwingine akaja mwingine akasema kwamba yani uko hivyo alafu uvimbi wala uhitaji kiki. Ungelikuwa wewe ungekuwa ni Gigy Money hapo mbona tusinge kunywa maji? Akaja akasema Gigy Money alikuwa nalo hilo tena zaidi ya hilo, alafu ji kabisa sio la Uturuki, labda kama umemjua juzi Gigy Money. Akaja akasema umenikumbusha mbali sana. Hivi ilikuwaje mpaka lile wowowo likapotea isee? Maana alikuwa na mzigo haswa, alafu ghafla tu nikamuona flat. Akaja akasema huyo sio yeye, kwamba huyo sio yeye, ni modo wa Marekani. Akaja akasema kwamba hapendi Gigy Money hapendi unene, anatumia dawa za kupungua, so huwezi punguza kupungua mwili alafu wowowo likabaki. Akaja akasema kwamba anasemaje, huyu mwingine akaja akasemaje, angalia sawa sawa kwamba wowowo hana wowowo hata lina line ya mtaro. Anasema ukivua jamani. Huyu akaja akasema nasemaje, Ricardo Momo kiatu hiki sio saizi yako kabisa. Akaja akasema kabisa, yani dada mzuri hivi muwe mnajiangalia alafu ndo mnachagua jamani, muwe mnajiangalia alafu ndo mnachagua piece. Sometime wanaume mnaingia kwenye piece ambazo sio size yenu. Sasa kwamba takataka kama hii huwezi kuta akili kichwani, Jamani. Akaja akasema kwamba mdada kama huyu ukisikia amesema ni heshimu tafadhali, ye mwenyewe akashindwa kujiheshimu. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sister, yes, sasa mbona kama unatembea kama umevaa jamani. Pia akaja akasema wabongo wanawaza mapenzi kuanzia jua linapotoka mpaka linapozama. Ndio maana hata wanawake wanahangaika sana kujidhalilisha hivi. Ndugu yangu, kaburi ni lako peke yako. Ugonjwa ni kuimpress binadamu huku unamkosea Mwenyezi Mungu. Mwingine akaja akasema sema humu kuna jamaa kaniwahi kusema Ricardo Momo kiatu hiki sio saizi yake. Akaja akasema kiatu sio saizi yake kabisa, wakati kamuona na kumzalisha watoto wawili, kiwe saizi yake kivipi tena? Kwa sasa kwamba ndo asivae eti ndo asivae nguo ya ndani jamani. Pia akaja akasema hiyo shepu sawa, alikuwa nayo ila ameenda Uturuki kuitengeneza nyingine. Kwa sasa kwamba du, chombo ya mzee wa kudele aisee, jamaa kafaidi zigo lote hilo, ningelikuwa ni mimi ningejinyonga. Pia akaja akasema kwamba unatulingishia chakula cha funza. Pia akaja akasema kwamba hawa vibwengo ndio wanaleta matetemeko alafu wanashangilia. Kwa sasa kwamba toto ya Mofa anasema yule chale mwache akagombanie shehe wa mkoa. Akaja akasema nguo tu, kivua nguo hapo du utatamani ugaidi hiyo mikunjo kunjo na michirizi alionayo. Mwingine pia akaja akasema simu yangu imekufa kioo, ila kwa hizi comment ninazoziona kikweli dunia tuiombee Uturuki kwa hili tetemeko, asanteni. Akaja akasema wewe kwa hilo wowowo ndio maana Ricardo Momo alipagawa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba star mwenye mke mzuri ni Ricardo Momo tu. Kwamba star ambaye kiukweli alikuwa na mke, kwa sababu sasa hivi sio mke wake. Alikuwa na mke mzuri ni Ricardo Momo. By the way, Malaika ni moja kati ya warembo wazuri kweli kweli. Malaika ni moja kati ya warembo wazuri kweli kweli. Ukizungumzia warembo hapa Tanzania basi huwezi kuacha kumtaja Malaika. Ni mrembo kweli kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.